Kwa jina naitwa Teddy Pagi kutoka UDSM CCT Media. Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 6 mwaka 2022. Katika kanisa la CCT UDSM waliandaa tukio maalum kwa ajili ya kuaga wanafunzi wanaohitimu shahada zao, na hapa ni baadhi ya watu wachache ambao waliweza kupata nafasi ya kuweza kushiriki katika tukio hilo. Tunaye hapa katibu wa Chaplaincy ambaye ataenda kuzungumza nasi machache kwa habari ya kumshukuru aliyekuwa mnenaji au msemaji mkuu wa mkutano huu wa wanafunzi.
Asante sana kwa niaba ya uongozi wa kanisa la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam CCT, tunapenda kukushukuru sana Mchungaji Richard Hananja kwa kuwa nasi leo. Leo tumekuwa tuna ibada njema ya kuwaaga wanafunzi ambao wanamaliza masomo yao hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini Chuo cha Maji pamoja na Chuo Kikuu Ardhi. Tumekuwa na mnenaji maalum ambaye alikuwa ni Mchungaji Hananja, ametuhamasisha, tumejifunza, na kimoja wapo ambacho kwa mfano mimi nimetoka nacho ni kwamba unaona nini? Unaona nini kwenye maisha yako? Umekaa chuoni miaka 3 au 4, lakini unaona nini mbele yako na jinsi gani utaenda kuifanyia kazi? Mchungaji, asante sana. Mungu akubariki, huduma yako aliyoiweka ndani basi endelee kutoka, lakini vile vile tuende tukaendelee kumjua Yesu kwa kupitia huduma yako. Lakini Mkristo na mwanajumuiya wa kanisa letu, lakini mwingine yoyote, tupende kukukaribisha. Kesho tutaendelea kuwa na Mchungaji Hananja kwenye ibada yetu ya saa 1 asubuhi ambayo tunaifanyia kwenye vyumba vya madarasa Yombo 5, lakini vile vile atakuwepo nasi kwenye ibada ya saa 4 hapa kanisani Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana. Na zaidi sana unaweza ukaendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu, basi utaweza kujumuika nasi. Asante sana mchungaji, na Mungu akubariki.
Nawashukuru wachungaji na katibu na wote ambao wametupokea. Mimi kwanza kukaribishwa kwangu ni heshima. Mmeniheshimu na sikuja kuwafundisha kama mnenaji mkuu, tumekuja tukumbushane. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza. Tumekuja tukumbushane kwamba safari bado inaendelea. Lakini la pili ambalo limetufanya tukusanyike pamoja, tumekuja kumshukuru Mungu. Mara nyingi watu waliokosa shukrani inakuwa ngumu sana kwenye maisha. Ukipata mtu ambaye hana shukrani, ana malalamiko tu, inakuwa ngumu. Kwa hiyo tumekuja tena tukumbushane kumshukuru Mungu. Mara nyingi ukimshukuru Mungu anasema neno la pili. Ukisoma katika Luka sura ya 17 kuanzia mstari wa 16 mpaka 17 utaona aliwaponya wakoma 10. Lakini mmoja tu yule Msamaria alirudi kumshukuru, na Yesu alisema neno la pili. Mara nyingi anaweza akasema neno moja, wale aliwaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani basi, lakini yule aliporudi akamwambia imani yako imekuokoa. Tunahitaji Yesu aseme neno la pili kwa shukrani ya leo. Tumekuja tumshukuru Mungu na Mungu anapenda shukrani. Kwa hiyo mimi niwashukuru wote, na tumekuja wote kwa pamoja, tumeungana kanisani. Wakati mwingine hatuji kusali, tunaita shangwe inayotoka nyumbani, shangwe inayotoka katika vyuo, tunaita shangwe katika safari yetu ya maisha. Tupo safarini, tumshukuru Mungu pamoja, na tunamshukuru Mungu na tunafungua tena hatua nyingine. Safari inaendelea na tunabarikiwa kuona wanafunzi wa vyuo vikuu bado wanamjua Mungu. Biblia inasema kwenye Danieli sura ya 11 mstari wa 32 inasema mjue Mungu uwe hodari na ukatende mambo makuu. Tunakuwa mahodari na kutenda mambo makuu kwa kumjua Mungu. Na kwa Mungu tunapata ufahamu. Anasema kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, nitakupa akili katika mambo yote. Anasema Mungu kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 99 na 100, nitakupa ufahamu kuliko wazee, nitakupa akili kuliko wakufunzi wako. Mtoto wetu akifundishwa na mwalimu wa degree moja, yeye kwa utaratibu wa Mungu awe na degree 2. Anasema kwenye Mithali sura ya 3 mstari wa 13, Suleiman anasema elimu tulia anaye hekima, elimu tulia apatayo ufahamu, biashara yake ina faida kuliko muuza fedha, ina thamani kuliko muuza dhahabu safi. Huko tunapata elimu, na Biblia inasema kwenye Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza, apendaye mafundisho apata maarifa. Hapa mmepata maarifa, mmepata elimu, lakini bado tunahitaji kumjua Mungu kwa safari yetu ya maisha. Kwa hiyo ukichanganya elimu, maarifa uliyopata na kumjua Mungu, safari inaendelea. Kwa hiyo leo tumekuja tukumbushane. Hatufundishani, tunakumbushana. Kuna wakati wa kusahau, wakati mwingine. Usivunjike moyo, Mungu yupo. Ni yule yule jana na leo na hata milele. Lakini pia tunabarikiwa kuona vijana wanamjua Mungu. Biblia inawaandikia nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Sisi wakati mwingine hizi nywele nyeupe sio rangi hizi. Wakati mwingine tunaagana na dunia. Tutakuwa raia wa nchi mbili, mimi hapa nilipo. Raia wa nchi mbili pacha, niko mbinguni na duniani. Ukivuka miaka 50 au 60 raia wa nchi mbili. Watakaokuvuta kwa nguvu ndio watakwenda kwao. Wakikuacha hapa sawa, hapa wanaanza kuagana na baadhi ya vitu.
Chumvi unaagana nayo, unajua unaagana na dunia. Soda unaagana nayo. Mafuta punguza. Unatakiwa ukale karamu ya mwana kondoo mbinguni. Ndoto zangu saizi mimi sioti duniani, naota mbinguni. Mimi saizi hata siwezi kuwa pilot, hata ajira watanikatalia. Hata shetani ananifuta kwenye CV yake, sina nguvu. Tunataka vijana wamjue Mungu. Kwa hiyo hiki kilichopandikizwa hapa na wachungaji na katibu na wote, tunamshukuru Mungu. Hakitapotea hiki. Kitabaki ndani yenu na mtamtumikia Mungu na mtaitumikia taifa hili, mtatumikia maisha yenu. Mkimshika Mungu, safari inaendelea nzuri ya maisha. Sasa hizi sisi tunaagana na dunia, wakati mwingine raia pacha mimi. Hata ndoto zangu naota paradiso wakati mwingine. Sasa hizi mimi nawaza kufuga kuku, wewe unawaza kuwa pilot. Hata mawazo yetu yanatofautiana. Kwa hiyo mimi nabarikiwa sana kuona bado mnamshika Mungu, bado mnaendelea kuwa na Mungu. Hapo nimefurahi sana. Na hili ni jambo zuri sana popote duniani. Vijana wamshike Mungu. Tuwarithishe vijana habari ya Mungu. Lakini muwe na neno, neno la Mungu ni taa. Hamwezi kupeperushwa. Mkipata ufahamu wa kimungu, mkipata ufahamu wa kidunia wa elimu, hamtapeperushwa, hamtahangaika, mtakuwa na maarifa. Hata kuabudu kwenu katika maarifa. Wakati mwingine kwa kukosa elimu watu wanafanywa vitu vya ajabu kabisa kwa sababu wamekosa hata elimu ya kawaida. Kwa hiyo hapa tulisisitiza sana habari ya akili. Mungu awape akili, awape ufahamu. Na Biblia haikatazi kutumia akili, imesema usitegemee akili. Inasema usijivunie akili. Kwenye Rumi sura ya 12 mstari wa 16. Lakini amesema tutumie akili sana. Nitaimba kwa roho na kwa akili pia. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 15. Lakini anasema pia tuitumie akili. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 34 anazungumza habari ya akili. Na Mungu awabariki wapendwa, mbarikiwe sana.